Kweli dhambi ni utumwa mkubwa sana. Ndo kama hivyo shangaa hivyo, umeshabuka vumbi, umefanya kazi ngumu, umepigwa na jua, joto, jua kali inafuatana muda wenyewe au kipindi chenyewe, alafu shangaa unaenda kukaonga kabinti fulani, unaenda kapa pesa ili upate zinaa, au unaenda kumwonga mwanamke fulani ili upate zinaa, ili uzini. Alafu shangaa mwenyewe kisha zini unajiona wahovyo sana, tangia uliozini naye mpaka mwenyewe unajiona wahovyo. Umepata pesa kwa taabu, unashangaa inafikia inaishia kwa malaya fulani hivi basi tu. Lakini mimi nakwambia kijana ama mtu awaye yote, kuishi bila kuzini inawezekana, kuishi bila kufanya umalaya inawezekana, kuishi bila kujichuna inawezekana, kuzini kwenye mavi inawezekana. Kuacha hivyo, Mungu anaweza akakusaidia, kwa sababu ameweza kwenye maisha yetu, anaweza akakusaidia wewe. Na katika kichache ambacho unaweza kuwa unakipata katika kazi yoyote ambayo unaifanya, basi kichache hicho kinaweza kikakusaidia kufanya kitu cha maana cha kimaendeleo kwa ajili ya maisha yako. Dhambi ni utumwa sana. Ndio maana maandiko yamesema kwamba mtu yoyote azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Inawezekana bila kuishi bila kuzini, kufanya umalaya, katika pesa ambayo unaipata kidogo ukafanya mambo makubwa kwa yoyote yule, iwe kwa kijana, kwa mtu yoyote yule. Bado Mungu aliyetusaidia sisi anaweza na kwako. Unavuta sigara, unatamani kuacha, imeshindikana. Unajichua, unajizini, unatafuta kuacha, imeshindikana. Nakwambia mtu wa Mungu, inawezekana sana, inawezekana sana. Mungu aliyetusaidia sisi, aliyenisaidia mimi, anaweza akakusaidia hata wewe kukutoa eneo la utumwa wa dhambi, eneo ulilopo. Ya kwangu ni hayo. Amen.